Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inamuhusu HBaba. HBaba bwana amerudi tena kwa mara nyingine na bado amemkalia kooni Harmonize, kitu ambacho watu wengi sana nadhani mtajiuliza kwamba ni nini hasa ambacho sasa hivi HBaba analalamikia au anamlalamikia Harmonize, lakini niko hapa kwa ajili ya kukuelezea vizuri kabisa uweze kufahamu haswa kwamba ni nini hasa kimemfanya HBaba amemzungumzia tena Harmonize katika interview, na anazungumza akisema kwamba anamdai. Anamdai bado Harmonize. Yeah. So kama kwanza kabisa kabla tujafika mbali, nilikuwa nataka nikukumbushe tu kwamba kama bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe ili usiwe unapitwa na update zote ambazo nakuwa tunakuletea hapa Trend TV, update zote za wasanii na uchambuzi wa kina kabisa kuhusiana na vitu ambavyo vina trend huko mitandaoni. So hakikisha una subscribe ili usiwe unapitwa na update ambazo tunakuletea hapa Trend TV. So tukirudi kwenye point ni kwamba HBaba bwana amefanya interview hivi karibuni, na katika interview hiyo HBaba amezungumza baadhi ya vitu. Kuna mambo ambayo ameyazungumzia humo HBaba ambapo yanaonekana kabisa kwamba bado jamaa anateseka na Konde. Kama unakumbuka vizuri, HBaba na Harmonize walikuwa ni watu wa karibu sana tokea Harmonize anajitoa WCB. Baada tu ya Harmonize kutoka WCB, HBaba alikuwa ni moja kati ya watu ambao wamemsupport Harmonize. Umeona? Yani HBaba bwana alikuwa katika wimbo wa Uno tulimuona HBaba alikuwepo, na since then HBaba akawa yuko very close na Harmonize mpaka anakuja kutoa album yake ya High School. Baada ya pale ikachukua miezi kama miwili mitatu hivi, tukaona ghafla tu HBaba akawa amemuhama Konde Boy, akiwa anadai kwamba pale bwana, kwanza kabisa swala zima la fedha pale alikuwa hapati hela, alikuwa anamsupport Harmonize lakini hakuna chochote ambacho anakipata in return. Umeona bwana? Kwa hiyo ndio maana akaamua kwamba aondoke. Lakini kitu kingine ambacho kilimkera sana HBaba ni kuhusiana na issue ya Harmonize tokea tu alivyoingia katika mahusiano na Kajala. Hapo ndipo mambo yakaanza kuvurugika kwa upande wao, yani upande wa mahusiano ya Harmonize na HBaba, ambapo HBaba mwenyewe alidai kwamba hata kwa kipindi ambacho walifanya ngoma ya Attitude ambayo ilikuwa ni HBaba akiwemo mule ndani, alikuwepo pia Awilo Longomba. Wakatoa ngoma ikawa inaitwa Attitude, ilikuwa ni moja kati ya ngoma kali sana kiukweli, lakini mpaka wanakuja kugombana hao wawili ni kwamba sababu inasemekana kwamba Harmonize hakumpatia hata sumni HBaba, yani mauzo, katika swala zima la mauzo Harmonize hakumpa hata shilingi HBaba. Hicho ndio kitu ambacho kilimfanya HBaba ajisikie vibaya sana. Kwa hiyo hapo ndipo akaamua kujitenga na Harmonize. Lakini baada ya kujitenga na Harmonize bwana, HBaba tukamuona tena akiwa yupo na Diamond very close, akawa anamsupport Diamond, akamwomba msamaha, wakakumbatiana, akapanda stejini na Diamond, akapata madili ya Wasafi Bet. Mpaka sasa hivi tunamuona hata profile picha ya HBaba Instagram ameweka picha ya Diamond Platnumz. Umeona bwana. Lakini kitu ambacho kimekuja kufanya watu washangae zaidi ni kufuatia kwa kitu ambacho kimehappen hivi karibuni baada ya kufanya interview, ni kwamba HBaba akawa analalamika kwamba hata kitendo cha Harmonize kwenda kuchukua tunzo ya wimbo bora, tunzo zile za BASATA, alivyoenda kupokea ile tunzo bwana, Harmonize alimshukuru Kajala. Umeona bwana, yani ile tunzo akasema kwamba anaidedicate kwa Kajala, kitu ambacho HBaba pia kilimchefua. Akasema kwamba inakuwaje anaenda kuchukua tunzo ya wimbo wa Attitude ambao ni collabo ya Harmonize mwenyewe HBaba pamoja na Awilo Longomba, lakini wakati anaenda kuchukua tunzo kuhusiana na wimbo huo ameenda pale na kusema kwamba ile tunzo anaidedicate kwa Kajala. Kajala mule ndani ameshirikishwa katika ile ngoma. Hicho ndo kitu pia ambacho HBaba kilimkera. Kwa hiyo tokea hapo kukawa kama kuna uhasama kati ya HBaba na Harmonize. Na hivi karibuni bwana ni kwamba Harmonize bwana ameamua kuzungumza sasa, sorry. HBaba ameamua kuzungumza tena kwa mara nyingine kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea kati yake na Harmonize, na akasisitiza kuhusiana na kwamba yeye na Harmonize hawatakuja kuelewana mpaka Harmonize atakapomlipa fedha zake. Akaulizwa kwamba ni fedha gani ambazo anamdai Harmonize, HBaba hakusita na kusema kwamba ni fedha za mauzo ya wimbo ambao walifanya pamoja kama kolabo, ambapo mondani alikuwepo yeye, HBaba pamoja na Awilo, wimbo wa Attitude. Kwa hiyo HBaba mwenyewe anasema kwamba tokea ule wimbo utoke mpaka leo hii hajawahi kupata hata shilingi, kitu ambacho kimemkera kweli kweli, na anadai hizo hela mpaka mmojawapo atakapotangulia, yani kwamba yeye atamdai mpaka siku anakufa, na hatowekwa kwenye mwanandani, mwenyewe amesema mpaka atakapolipwa hela zake.
So hicho ndo kitu ambacho amekizungumza H Baba, ambapo ni moja kati ya video ambazo zimesambaa huko mitandaoni na watu wengi sana wameshangazwa na hilo. Kila mtu amekuja kuweka maoni yake kuhusiana na kitu ambacho H Baba amekisema kwamba anamdai Harmonize na ataendelea kumdai mpaka siku ya kifo. Haya bwana. Sasa nataka hapa tusome. Nataka tusome hapa comment na the way ambavyo baadhi ya pages zimeripoti kuhusiana na swala hili huko mitandaoni. Kwa mfano hapa kuna page imesema kwamba bado namdai Harmonize hata akifa, hata akizikwa mpaka mimi nilipwe. Hayo ni maneno ya H Baba kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea. Lakini hapa katika caption akaandika kwamba H Baba amesema kwamba bado, wameandika kwamba H Baba anasema kwamba bado anamdai Harmonize na kama akifa familia yake itamlipa, na kama Hamo familia yake italipwa, na kama Hamo, yani hapa H Baba anasema kwamba kama yeye bado anamdai Harmonize. Kwa hiyo kama yeye H Baba akifa basi familia yake itabidi ilipwe, na kama Harmonize akifa basi hatazikwa mpaka yeye H Baba apewe pesa zake. Hicho ndo kitu ambacho H Baba amekizungumza kuhusiana na utata ambao upo kati yake yeye na Harmonize Konde Boy. Umeona bwana? So hapa sasa ngoja tucheki sasa comment ambazo watu wamekuja kuziweka kuhusiana na hii issue. Kwa mfano hapo kuna mtu hapa amekuja amecomment ameandika kwamba ukiondoka ukongwe kwenye mziki kiuwezo Harmonize humpati. Umeona bwana, huyu amekuja kuzungumza, anaitwa Grayson Kelvin, amesema kwamba ukiachana na ukongwe kwenye mziki, kwa sababu H Baba ni msanii wa muda mrefu sana, nadhani tokea sisi tuko primary H Baba alikuwa ndo ana hit. Umeona bwana, kwa hiyo amesema kwamba ukiachana na ukongwe wa H Baba kwenye mziki, amesema kwamba kiuwezo hamkuti Harmonize hata robo. Akasema kwamba aise, kama anaweza aandike ngoma yake yeye mwenyewe alafu tuje tuseme yes kweli jamaa alimwandikia mziki. Mtoto wa kiume unalipwa kwa kuongea vitu vya ajabu kweli. Huyu ameandika hivyo. Umeona bwana? Yeah. So hapa watu wanadai kwamba H Baba hajawahi kuwepo katika ngoma yoyote ile hit zaidi ya ile Attitude. Kwa hiyo kipaji jamaa sasa hivi hana. Yani hana jipya zaidi ya kuongea. Haya, kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, nenda BASATA wewe mwenyewe, huna hata nyimbo moja sasa hivi, usimuongelee Harmonize, umeshapotea. Wasafi ulishakataliwa, hata baada ya kujipendekeza bado wanakutenga. Umeona bwana, kaka, huna jipya, umepotea. Haya, kwa mtu mwingine anasema kweli hujui kwamba kama kweli wewe ungekuwa na haki ungeenda mahakamani, huna cha kufanya, umebaki kuongea tu mitandaoni. Kwa mtu anasema kwanza kabisa wewe mshukuru hata huyu Harmonize kwa sababu tulikuwa tumesha kusahau. Kwa mtu anasema huyu mtu mzima unaanza kuongea vitu vya yeye kufa kweli. Kwa mtu anasema bwana, huyu jamaa mbona anazeeka vibaya. Kwa mtu anasema nenda kamdai, kwani hujui alipo, si yuko hai, nenda kamdai. Kwa mtu anasema Hamo humu mtandaoni ni mwema, ila anaonekana hana hata robo, hana hata roho mbaya. Umeona, huyu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana amekuwa Mungu, kwamba anajua kati yake na Konde nani ataanza kufa. Kwa mtu anasema kwamba bwana tuonyeshe mkataba bro, mbona kama vile huna chochote cha kufanya, unasema tu unalilia kijana akusaidie, unatafuta msaada, pita huku. Kwa mtu anasema kwamba bwana kikweli akifa yeye kwanza inakuwaje? Maana kufa tumeumbiwa sote. Mtanguliaji ni nani hapo? Haya, kwa mtu anasema kwamba bado hujasema mpaka useme. Kwa mtu anasema Harmonize, hebu njoo kumjibu huyu jamani mwehu. Kwa mtu mwingine amekuja amesema kwamba huyu jamani mshamba, hana lolote analozungumza la maana, akili yake haiko sawa. So yeah, hizo ni comment za wadau kuhusiana na kitu ambacho H Baba amekizungumza. Ukiwa kama mdau na wewe una kipi cha kusema, weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.